Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Majanta Online TV? Hakikisha una subscribe, una share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Tukipewa nguvu ya kutosha kwelikweli na Majanta Cosmetics, wauzaji wa vifaa mbalimbali au bidhaa za urembo kiwemo spray aina zote, lotion, mafuta, lakini nguo za kike za kina dada na kina na watoto, lakini pia huduma zingine nyingi sana zinapatikana. Majanta Cosmetics tunapatikana Ruhuwiko stendi karibu na Kanganya Hardware, Songea, Ruvuma, Tanzania. Lakini unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0621 37 19 57. E bwana, leo ninakusogezea kuhusiana na ishu ya kwake Fiston Kalala Mayele, na tunafahamu ya kwamba leo ilionekana ni siku ambayo wao Young Africans watafanya mazungumzo yao ya mwisho kuhusiana na hatima ya Fiston Kalala Mayele, ambako ikumbukwe Fiston Kalala Mayele anahitajika na timu nyingine nyingi sana, nyingi kwelikweli barani Afrika ikiwemo Kaizer Chiefs, lakini pia timu za Uarabuni kule pia zinamuhitaji, jambo ambalo limeonekana kumpa jeuri kwelikweli Mayele. Na by the way, katika mahojiano yake aliwahi kuzungumza kwamba wa Kongo wako Bongo kwa ajili pia kuweza kutafuta fedha kwenye masuala ya mazima ya mpira. So issue imeenda viral sana, issue imeenda mbali sana, na unaambiwa vikao ambavyo kadhaa walivyokaa wananchi Young Africans, uongozi na Fiston Kalala Mayele walizungumza mengi sana, na baadaye wakakubaliana, wakamwambia kwamba wakampa ofa ya kumwongezea mshahara wa shilingi milioni 34 za Kitanzania, lakini bado mshahara huo Mayele alipangua, na hii pengine ni kutokana na kufanya vizuri ndani ya klabu Young Africans akiwa kama mfungaji bora wa msimu, lakini msimu uliopita pia alifanya vizuri, lakini pia mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani ya Afrika, lakini na kufanya vizuri sana na pamoja na kuifungia Young Africans magoli muhimu kweli kweli katika michezo muhimu. So jambo ambalo lilikuwa limetajwa, Mayele alikuwa anahitaji na anadai kwamba Young Africans ili aweze kusalia basi wanatakiwa kumlipa mshahara wa shilingi milioni 40, na utakuwa ni mshahara mkubwa sana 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 kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania, sio ardhi ya Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati kiujumla, kutokea mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi kiasi hiki. Sasa hadi sasa hivi bado story zimekuwa nyingi sana, lakini Young Africans wako kimya na Fiston Kalala Mayele naye yuko kimya kuhusiana na hatima yake katika kikosi cha wananchi Young Africans. Wengine wanasema kwamba tayari atakuwa amekwisha weza kumalizana na yeye kuendelea kusalia, lakini upande wako komenti yako ikoje? Unatamani Mayele kwa fedha hii aendelee kusalia au pengine wananchi Young Africans waachana naye? Asante sana kwa wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Majanta Online TV. Hakikisha tu kwamba una subscribe, una share na like na kucomment, na hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.